Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ripota wako wa nguvu Machupa TZA kutokea Tanga, Tanzania. Moja kati ya story ambayo nakusogezea hii leo nikukumbushe tu, kwa miaka miwili hivi Ayo TV na millardayo.com hapa Tanga nilikusogezea story kuhusiana na Issa Abushehe, wengi wanamfahamu kama Messi, mchezaji wa Coastal Union ya hapa Tanga, ambaye licha ya kwamba yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu lakini pia anajihusisha na masuala ya music, yani ni mwimbaji. Leo katika pitapita zangu bwana, nimekutana na Issa Abushehe akiwa yuko studio. Awali aliniambia kwamba yeye hakuwa amerekodi nyimbo zake miaka ile tuliyofanya interview, lakini leo nilimkuta studio na nikasema anyway, sio mbaya nikusogezee story kuhusiana na yeye, nini anakifanya studio. Je, ana plani sasa kujikita kwenye music rasmi ama ameamua tu kujifurahisha? Hii hapa exclusive interview pamoja na Issa Abushehe. Mimi naitwa Machupa TZA, nyuma ya kamera ni director wa nguvu Makere TZA.
Mama yangu na true love, mwanao nimefall in love, you my only one in my life, hata nikitaka kulala.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
First time tulifanya interview, sijawahi kushuhudia ama kusikia nyimbo yako ambayo umesha rekodi. Leo katika pitapita zangu nimekukuta studio. Hii programu yako ikoje?
Mimi huwa na rekodi. Nakumbuka mara ya mwisho ulikuja nikakuimbia baadhi ya nyimbo. Mimi huwa na rekodi, nikipata muda kama hivi nakuja studio na rekodi. Nakuja na kampani yangu ambayo nipo nayo hapa, tunakuja tuna rekodi kama hivyo, na nyimbo nyingi tu zipo, nikipata muda nakuja na rekodi hivyo yani.
Mpaka sasa labda kama haitadhuru, nyimbo ngapi ambazo tayari umesha rekodi na zimeshakamilika?
Nyimbo ambazo zimekamilika ni nyimbo 4 ambazo zimekamilika, lakini zipo zaidi ya 4, ila ambazo ziko official, zipo kwenye mipango ni nyimbo 4. Yeah.
Unaweza kutuelezea kidogo nne zimehusiana na nini? Je, mapenzi tu peke yake ama zimechanganyika mambo mengi?
Nyimbo 4 naweza kusema kwamba nyimbo 3 ni za mapenzi. Nyimbo moja ni inaelezea maisha tu ya kawaida. Yani hustling, yani hivyo maisha ya kawaida ya kila siku.
Tunajua ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea na timu zote ama wachezaji wote wako kambini. Ratiba unazipangaje kuhakikisha unapata time ya kuja studio? Kama tunavyojua kwamba studio huwezi kuchukua nusu saa ama lisali moja. Unachukua muda mrefu kidogo kutokana na kukosea kosea, mistari mingine kurekebisha kidogo.
Ya, mimi ratiba ya studio haiingiliani na ratiba yangu ya mazoezini. Studio kunakuwa kuna muda wake, na ukishaona nimefika studio kama hivi basi ujue nimeshatenga muda wangu. Kwa hiyo kuna muda ambao nakuwa mazoezini, kuna muda ambao nakuwa studio. Lakini sio kwamba labda ratiba zangu zinaweza zikaingiliana. Kwa hiyo ni hivyo yani, kuna muda nikipata nakuja studio, kuna muda wa mazoezi nikipata nakuwa mazoezini. Hivyo yani.
Mara ya mwisho tulipiga story ukaniambia hujawahi kupata mtu ambaye anaweza kukusimamia kuhakikisha kazi zako za music zinakwenda ama zinasogea, licha ya kwamba Kiba kipindi kile mnacheza naye alikwambia una talent nzuri ya kuimba na kama ukiwa mvumilivu na kurekebisha makosa kadhaa unaweza kufika mbali. Mpaka hivi sasa kuna yoyote ambaye amejitokeza kuona kile ambacho unakifanya ama bado hujaonyesha sehemu yoyote kile unachokifanya mpaka wakati fulani?
Ya, ni kweli mimi bado sijaonyesha, japo yani bado hajatokea mtu huyo, japo kuna, nashukuru kuna baadhi ya watu wakisikiliza kazi zangu, nyimbo zangu wanazipenda, lakini naweza kusema kwamba tupo kwenye mipango hiyo, na ndio maana unaona nakuja studio, na sio kama nikija huku watu wengi wanajua hii wenyewe imetokea tu bahati mbaya tumekutana. Umeona, mimi waga nikifanyaga vitu kama hivi nafanyaga secret. Umeona, kwa hiyo hata unakuta labda tukisafiri tukaenda mbali, au tukaenda kucheza mechi labda Mbeya au wapi, tukiwa kwenye gari watu wanakuta tu naeka nyimbo, watu wanasikiliza wanafurahi. Kwa hiyo watu wengine wanajiuliza huu muda napata wapi? Kwa sababu vitu hivi waga nafanya secret. Kwa hiyo nipo kwenye mipango hiyo ya kuachia nyimbo, lakini ndio maana nakuja studio na tunafanya masahihisho ya nyimbo, hii iko hivi iko hivi. Kwa hiyo hivyo, ila mipango hiyo ipo na bado kweli meneja hajatokea ambaye atawekeza pesa, lakini Mimi nina kampani yangu, hilo swala tunalifuatilia, nadhani Mungu atakapojalia kila kitu kitakuwa sawa.
Ukisha release ama ukishaachia nyimbo hizi za ambazo unazitengeneza hivi sasa, Mungu anaweza kaleta neema zake na tayari jina la Messi sasa likatoka kwenye mpira likawa kubwa kwenye music. Itakuwaje kuhakikisha kwamba una handle sasa music pamoja na mpira, kwa sababu tayari ukishaingia huku ratiba pia zinabadilika, itakuwa sio muda mchache na kuwa lazima uipange muda mrefu kwenye eneo hili. Je, mpira utaachana nao uingie kwenye music?
Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba hivi vitu tupo kwenye plani. Nikisema plani, hilo jambo pia tulishalifikiria, umeona, na ndio maana unaona nakuja studio. Nina nyimbo nazidi kufanya nyimbo nyingi, ili najua hata kama tutakapoanza kuachia nyimbo basi stock itakuwa ni kubwa sana ambayo ya kumaintain nikiwa uwanjani na nikiwa studio. Kwa hiyo hilo jambo tulishalifikiria na tunalijua kwamba nitakapoibuka kwenye mziki kwamba mambo ya mpira yatanichukua muda. Umeona, labda naweza nikadelay au sio? Lakini hayo mambo tushajua, na ndio maana unakuta nafanya kazi nyingi ili tutakapoanza kuachia ngoma, mi hata nikiendelea kufanya kazi yangu ya mpira huku mziki unafanyaje, unaendelea.
Kuna kipindi ilisemekana unatakiwa na Young Africans, issue hii ilikuwaje?
Hizo ni tetesi, hakuna ukweli.
Ikitokea umepata nafasi sasa, Young Africans wanakuhitaji, alafu umeachia ngoma ya kwanza umehiti, show zinahitaji ukafanye night, timu inatakiwa kusafiri, lipi hapo utalishika?
Mimi ninavyojua bwana, sisi wote tunatafuta hela. Mimi sitocheza mpira milele, umeona, na siwezi kujua riziki yangu iko wapi. Mimi nitaangalia wapi kuna riziki, mimi nitaenda kwenye riziki. Mimi natafuta hela, umeona, ila ndio hivyo Mungu kajalia, tunajua mpira, umeona, najua kuimba, ila Mungu kanibless nimeonekana kwenye mpira. Umeona, kwa Mungu atakapo bless nitakapoonekana kwenye mziki, nikiona mziki unanipa hela, naachana na mpira nafanya mziki. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi natafuta hela. Mziki ukiwa una hela tafanya mziki. Mpira ukiwa ukiniwezesha kupata hela taendelea na mpira. Lakini mimi naamini kwamba mpira na mziki ni kikubwa ni kupanga tu ratiba. Umeona? Ni kupanga ratiba, ila nitakapoona sehemu yenye uafadhali nitafanya.